Ndani chumbani, hata ukilala lala kwa kufanya dua na usilale kama ulivyozaliwa. Hii nawaambia hata dada zangu wanaonisikiliza muda huu, wana tabia wanakwambia nishaolewa mimi nilale na nguo ili iweje? Usilale kama ulivyozaliwa.
Kwa nini Maalim?
Kwa sababu unaweza ukafanyiwa hasad na wale mashayatini wa kijini. Mungu anasema tumewaumba wanadamu katika maumbile mazuri. Jini anaweza akakufanyia kijicho kutokana na umbile lako, kutokana na mwili wako. Na miongoni mwa dalili, wakati mwingine unaweza ukakuta mtu anapatwa na vidoto vidoto katika mwili wake vyeusi, hata akifika hospitalini akipima havionekani, si gonjwa la ngozi, si kipele, lakini anapata vidoa vyeusi ambavyo hajazaliwa navyo. Na hii inampa mtu homework aliyokuwa ananisikiliza muda huu, ajikague katika mwili wake. Ukijiona kwamba una kidoa cheusi ambacho hujazaliwa nacho, ambacho si ugonjwa wa ngozi, maana yake ushahusudiwa na sheatini wa kijini. Unaweza ukapata madhara, nuksi zikakutawala katika maisha yako, vifungo vikakutawala, vikwazo vikakutawala, wakati mwingine mpaka maradhi yakakutawala. Ndio maana mwingine binti mzuri ana tabia nzuri, lakini holewi, anazeeka nyumbani Naam, hawarudi tena.
na posa inaletwa, alafu watu waone karudi tena, Shanga, mbona barua yake tumeifungua?
Naam.
Unaona una nuksi gani? Kumbe ndo una changamoto hizo.
Sahihi kabisa.
Umehusudiwa.
Ama mwingine utakuta anakuja kuchumbiwa, anakataa yeye, baada ya muda anajuta,
Anajuta yeye.
kwa nini nimekataa mimi? Kashaharibu, baadaye ndo anajuta. Lakini alipopelekea, kwa nini alikataa kile kilichomo mwilini wake, wakati mwingine kilichomfanyia hasadi kinampelekea aseme hivyo, baadaye anajuta.